Mi ndiye mama ya KK. Mi ningependa tu kuwashukuru tena tu sana kwa vile mmesimama na mimi, vile mmeonyesha upendo wenu. KK alikuwa mtoto wangu, nilikuwa nampenda sana. Ndiye alikuwa mtoto wangu wa kwanza. Nilikuwa nampenda sana, alikuwa ameniahidi tu atanifanyia vitu mingi. Na kwa uwezo wa Mungu, sababu Mungu hatuwezi kumlaumu ama kumuuliza maswali, yeye alivuna tu mahali yeye alipanda na mahali aliona ni pazuri. So sisi tu chenye ningewaomba muniombee, muniombee sababu tu ili niweze kupona, sababu si rahisi. Sababu wakati nitakuwa nikienda tuseme online, nitakuwa tu nikimuona, sababu nilikuwa naongea na yeye asubuhi, mchana, jioni, nitakuwa nikimuona, naona ni kama nitakuja kumpigia simu jioni tuongee na yeye. Mi naomba tu mniombee tu ili niweze kupona roho yangu, sababu si rahisi, si rahisi, si rahisi. Asanteni.
A minute please. Mkiona huyu mama akisimama hapo, KK was the pillar in this family. Mkiangalia shosho mwenye amelea KK, health wise amekuwa bedridden with poor health, na KK ndiye alikuwa ananunua dawa za huyo shosho. We have a special case in this family, api tunawaita people with disability. Tuko na hiyo kesi hapa. KK ndiye amekuwa ameshikilia huyo mama mwenye ako na hiyo case, ako na katoto kadogo, bado KK ndiye alikuwa anasomesha. KK ndiye amekuwa a pillar to this family, ameshikilia hii family sana. Mkisikia mama akiwa na machozi namna hiyo, ni kujua kuna kitu imemuondokea, na akiomba tumshikilie, tumshikilie juu tunajua ile shida iko kwa hii familia. Mbarikiwe na Mungu.
Sawa, so maybe ningeomba tuingie hapo ndani ndio tuendelee kuongea. Asanteni sana, tunashukuru sana.